Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Mshindi wa shaba kwenye mashindano ya bara Afrika kwa wanariadha chipukizi Marion Kibor aliwapiku wanariadha wengi walio na uzoefu na kuibuka mshindi wa mashindano ya mbio za 3000 kuruka viunzi na maji katika siku ya pili ya mashindano hayo ya jeshi ya riadha ugani Kasarani. Mashindano haya yatakamilika hapo kesho.
Katika fainali ya kipekee siku ya Alhamisi, wanariadha saba walishiriki mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, huku bingwa wa dunia wa mbio za wanajeshi Mercy Njoroge akipigiwa upato kutoa ushindi. Wanariadha watano walisalia kwa pamoja katika mizunguko kadhaa ya kwanza kabla ya wawili kufifia ikiwa imesalia mizunguko miwili pekee. Marion Kibor mwenye umri wa miaka 20 aliongeza kasi na kuibuka bingwa wa majeshi katika mbio hizo za kuruka viunzi na maji akitumia muda wa dakika 9 sekunde 48.7 mbele ya Agnes Chesang na Mercy Njoroge.
Nataka kupiga mazoezi, nikuwe serious for hiyo one month. I'll be capable niingie trials na nitamake niende World Championship.
Katika nusu fainali ya mbio za mita 800 upande wa wanaume, mshindi wa nishani ya fedha Olimpiki Timothy Kitum alipata mshangao baada ya kumaliza katika nafasi ya tano katika mchujo ulioshindwa na Richard Kiplagat akitumia muda wa dakika 1 sekunde 40.9. Mbio za nusu fainali ya mita 400 ziliwasisimua mashabiki huku bingwa wa Jumuiya ya Madola Mark Mutai na chipukizi Alfas Kishoyan wakimenyana. Kishoyan alifuzu kwa fainali baada ya kuibuka mshindi kwa kutumia sekunde 46.26. Mutai alimaliza katika nafasi ya pili.
I'm grateful that as I exit from the 400 meters, I have the new talents, the likes of Kishoyan, Mweresa, and even Mucheru, who have been showing good signs that they will come and pick up from where we left.
Mashindano haya ya idara ya jeshi yatakamilika hapo kesho. Lynn Wachira, KTN.